Mpenzi msikilizaji, karibu kwa makala yetu, makala ya imani, ambapo tutapata kuangazia na kuzungumzia masuala ya imani Katoliki. Tuko bado katika kipindi cha Kwaresma katika juma la tatu, na katika kipindi cha siku hii ya leo tutapata kuzungumzia njia ya msalaba na historia yake. Na katika makala haya ni kujibu swali la mmoja wetu Julius Mbele kutoka Christ the King Githurai Kimbo. Amenisukuma sana tupate kujibu swali lake, na padri yako hapa, kaka Baraka ako hapa, ili tuweze kumsaidia ndugu yetu. Tunafurahia tunapopokea maswali kutoka kwenu, kwa kuwa tunasema hatutaki kumwacha yote nyuma katika masuala ya imani.
Mm.
Tusiwe tunazungumzia jambo hili ama jambo lingine na kwa kweli hulielewi. Tuko hapa kwa ajili yako.
Ya, na unajua hatujambo kabisa.
Lakini kwanza, hamjambo?
Hatujambo. Tumsifu Yesu Kristo.
Naona leo tungekosa hata kusalimiana sasa.
Daima na milele. Maswali mengi.
Mm.
Naona mada inaanza kunoga kabla hata hatujaianza mada yenyewe.
Ehe, umekuwaje?
Tumekuwa salama,
Habari ya wiki?
Ah, salama.
wiki imeenda.
Safi kabisa.
Masomo?
Ah, mimi masomo yako
Mm.
Nimekuangalia wewe.
salama, yako
Ehe.
Mm.
salama.
Father, vijana.
Vijana wako poa, tunaendelea kusukuma gurudumu ili waweze kuingia shirika la majezuiti ili tuweze kuitangaza neno la Bwana.
Ehe. Ehe.
Pasipo kuingia pale, basi hatuwezi kuwa hapa Radio Waumini.
Hatuwezi kabisa.
Kweli kabisa.
Naam. Ehe.
Ningoja mniulize familia, hakuna mtu anauliza. Haya, tuko salama hata sisi.
Hapana. Sawa sawa.
Karibuni kwa makala ya siku ya leo, tupate kuzungumzia safari ya njia ya msalaba.
Asante. Naam.
Utakumbuka wiki jana tulipata kuangazia kwa kina zile nguzo za kipindi cha Kwaresma, lakini hatuwezi zungumzia Kwaresma bila njia ya msalaba kila siku
Mm. Mm. Naam.
Kabisa kabisa.
ya Ijumaa. Na mmoja wetu akasema, akauliza swali, akauliza hii njia ya msalaba naona tunahudhuria siku ya Ijumaa,
Mm.
Ijumaa.
haiwezi kuwa siku nyingine.
Naam.
Mm.
Na nikaona swali hili lina uhusiano wa karibu na lingine tuliweza kupokea kuhusiana na Jumatano ya Majivu,
Ya majivu.
Naam.
haiwezi kuwa siku nyingine. Sasa huyo auliza njia ya msalaba haiwezi kuwa siku nyingine.
Mm.
Mm.
Na nafikiri dada Monica, mpaka hapo tumshukuru ndugu msikilizaji wetu kwa sababu swali lake kwanza lina mashiko, na pengine unajua tunayo mazoea ya kuhudhuria hizi ibada, lakini tunapohudhuria hizi ibada hatujui haswa zina maana gani kwetu,
Ehe. Aha. Kweli kabisa.
Mm.
na labda siku zenyewe ni lazima ziwe siku zile ama tunaweza tukabadilisha siku hizo. Na pengine labda kaka Baraka, tusiingie moja kwa moja kuweza kumjibu swali lake kwamba je, inaweza ikafanyika Friday tu ama siku nyingine, lakini katika maelezo yetu akitufuatilia vema, basi ataweza kutupata.
Mm. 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 Ataweza kugundua tunajibu nini. Mm-hmm.
Ehe. Kwanza basi, ndugu msikilizaji, tuseme kwamba ibada hii ya njia ya msalaba huwa mara nyingi tunaita ni uchaji ama devotions, yaani devotion ama uchaji wa njia ya msalaba, kwa sababu ndiyo njia aliyopitia Bwana wetu Yesu Kristo ili kuweza kunikomboa mimi na wewe, ili kuweza kutuletea uokovu. Kwa hiyo tuseme kwamba njia ya msalaba moja kwa moja ni ile tafakari ya mateso aliyopitia Bwana wetu Yesu Kristo, njia alizopitia Bwana wetu Yesu Kristo ili aweze kunikomboa mimi na wewe.
Mm.
Alipitia mateso, alipitia magumu, alipitia changamoto, na basi yote kwa pamoja vile vituo tunazozipata aidha katika Injili au katika historia ama mafundisho ya kanisa ya kale, basi ndio tunaweka katika njia ya msalaba ili tuweze kumfuata Kristo ama kumfuata Kristo katika yale mateso aliyoyapitia.
Mm. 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 Na basi jina jingine hapo tunasema ni ile safari ya ukombozi, kwamba basi njia ya msalaba ni ile safari ya ukombozi na sisi kuja kukombolewa.
Mm-hmm. Mm.
Na hapo baadaye basi tutaongelea tukisema hii njia tunamaanisha nini, path au ni njia ya kupita, lakini basi tutazungumza
Naam. Mm-hmm.
Kichochoro.
baadaye.
Mm.
Ehe, lakini basi ni ile safari ya ukombozi
Lakini labda kaka Baraka utagundua kwamba unapoingia katika kanisa Katoliki ama katika makanisa mengi ya Kikristo utakutana na msalaba ama tunaziita ile sanamu ya msalaba, kwa sababu unakutana na sanamu nyingi katika kanisa, lakini msalaba una heshima ya pekee katika kanisa Katoliki. Sijui kama umewahi kugundua hilo.
kabisa. Msalaba ni kitu
Ya, kwa sababu ndio hata tunapoingia kanisani tunakuwa na ile heshima ya kuinamia msalaba, kwa sababu kupitia kwa msalaba mtakatifu, dada Monica, ndiyo wokovu uliopatikana pale. Na siku zote huwa nasema hakuna utukufu unaoweza kupatikana pasipo kupitia msalaba.
hakuna kabisa.
Naam, hakuna changamoto ambazo zinaweza zikapitiwa basi pasipo kupata nini? Kupitia changamoto mbalimbali za maisha. Naam.
Mm-hmm.
Hapa nilikuwa naongea zaidi kuhusiana na ule umuhimu wa msalaba mtakatifu ambao tunauona katika makanisa yetu, kwamba Kristo mwenyewe alitundikwa pale msalabani, akafa pale msalabani. Je, mimi na wewe dada Monica, sisi ni nani hata tunapopitia changamoto mbalimbali katika maisha Tunaanza kukata tamaa.
Mm-hmm.
Ndio maana huwa ninasema hakuna utukufu pasipo kupitia msalaba.
Aha.
Msalaba.
Hakuna utukufu pasipo kupitia changamoto.
Kwa hivyo wamaanisha, Padri, wamaanisha ya kwamba mateso na changamoto panda shuka tunazopatana nazo maishani ni msalaba wetu, ama
Na Kristo kabisa
Kabisa kabisa.
wamaanisha nini?
na Kristo alipitia hayo.
Hayo.
Aha.
Naam, alipitia hizo changamoto, hakuzikimbia changamoto bali akakabiliana nazo.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo tunapoingia katika njia ya msalaba ni kuonesha ule uvumilivu,
Mm.
Mm.
kuonyesha ule unyenyekevu aliopitia Kristo hadi akaweza kutukomboa mimi na wewe kwenye ule utumwa ambao tulikuwa tumeangukia kwenye dhambi.
Mhm. Mhm.
Sasa dada Monica, ndio maana haswa ya njia ya msalaba.
Mm.
Lakini labda niseme kwamba hili ni tendo la kiuchaji la kuheshimu mateso na kifo cha Kristo.
Mm.
Hujulikana kama pia vituo vya msalaba ama njia ya msalaba. Kwa kweli chimbuko ama asili yake ilikuwa ni mwigizo wa lile tendo la kale la kutembea basi maeneo ambayo mateso ya Bwana wetu Yesu Kristu yalipata kutukia, yani kule Yerusalemu.
Mhm. Mm.
Ilikuwa ni kama hija fulani katika maisha, ili kuweza kuona kwamba ni yepi Kristo alipitia. Sasa kadiri muda ulivyokuwa unaenda, basi watu wakaanza kuadopti. Unajua sio wengi wanaweza wakafanya ile hija ya kwenda mpaka
Mhm.
Mm.
kule Yerusalemu ili kuweza kuona kwamba Kristo alipitia, ni gharama pia,
Aha. Ni gharama pia.
Mm.
Ehe.
Kristo alipitia hapa na hapa na hapa.
Mm.
Lakini sasa basi ndiyo Baraka atakuja kutueleza kwamba ni ushirika gani hasa wa Fransiskani walivyochukua ile hatua ya kuona kwamba sio lazima Wakristo wote waende Yerusalemu, lakini tunaweza tukafanya ama tukatengeneza maeneo mbalimbali ya hija ili watu waweze kufanya haya matendo ya kiuchaji,
Mm. Mm. Mm.
Mhm.
njia ya msalaba ya kumfuasa Kristo katika mateso yake na changamoto zetu za kuwa wavumilivu, za kuwa wanyenyekevu, ili tuweze nasi kupata kurithi ule
Mm.
Mhm.
ufalme wa mbinguni. Pasipo msalaba, kaka Baraka, hakuwezi kuwa na utukufu.
Hakuna na utukufu.
Naam.
Lazima kuwe na changamoto, lazima kuwe na mateso, lazima.
Naam, naam, naam. Ehe.
Kwa hiyo katika kipindi hiki cha kusali njia ya msalaba, basi ni sisi wa Kristo tunakuwa tunarudisha zile nyoyo zetu katika magumu yetu ya kila siku, kwamba Yesu Kristo aliyetukomboa amepitia msalaba.
Mm.
Kwa hiyo na sisi pia yale magumu yetu yawe ni chachu ya kuendelea kusonga mbele katika safari nzima ya ukombozi.
Mm.
Mhm.
Naam. Labda kaka Baraka labda angetupeleka kidogo kwenye kahistoria kafupi kakuhusiana na njia ya msalaba, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinaanza pasipokuwa na historia yake, na labda pengine Baraka utupeleke kwenye historia kidogo hapo.
Mhm.
Basi nianze tu kwa kusema kwamba kabla ya mateso ya Yesu Kristu hakukuwa na njia ya msalaba. Kwamba wakati yupo katika utume
Kabla ya mateso.
Yes, ya msalaba.
hakukuwa na njia nini ya msalaba.
Aha.
Ni kitu ambacho kimekuja baadaye.
Naam. Ni
Unaona, baadaye basi
Mm.
uchaji ambao umekuja baadaye.
umekuja tu baadaye. Na ndio
Naam.
Mm.
maana mara nyingi tunaleta historia ya kanisa ili watu waweze kujua basi kwamba kanisa letu limepitia katika nyanja mbalimbali katika kuleta vitu ambavyo tunavifanya sasa hivi.
Mm.
Mhm.
Mm.
Basi niseme tu kwamba ibada hii ya uchaji ilichukuliwa kwa uzito sana na Wafransiskani ambaye amesema Wafransisko, hili ni
Naam. Mm-hmm.
Mm.
shirika la kitawa
Mhm.
Mm.
ambao sasa walichukua hii njia ya msalaba kama kitu, kama a very special devotion, niseme tu hivyo kwa
Mm.
Mhm.
Kiingereza, kwao njia ya msalaba.
Kama uchaji wa muhimu sana. Naam.
Na hapo ilikuwa ni kwenye karne ya 14.
Mm.
Naona. Kwa hiyo basi karne kabla ya hapo basi hakukuwa na ile nani kabisa ya njia hii.
Mm. Mm. Mm.
Basi hapo katika karne ya 14 na 15 ibada hii ilikuwa ni ya kawaida katika kanisa.
Mm. Mm.
Na pengine makanisa mengi yakawa yakifuatilia ibada hii kwa
Mhm.
Mm.
uchaji. Kwa hiyo haikuwa sehemu zote.
Naam.
Karne ya 14, 15 hii kitendo kilikuwa kinafanyika kwenye sehemu ndogo tu huko Yerusalemu.
Mm. Mhm.
Kwa kweli swali kubwa tunalokuwa nalo katika dhana hii ya njia ya msalaba na wasikilizaji wanaotusikiliza ni kwamba idadi ya vituo vya njia ya msalaba vimekuwa vikibadilika. Sijui kama dada Monica leo unalifahamu kwamba kuna
Mm.
Nalifahamu.
wakati ulianzia vituo 7 mpaka 13, 14 na
Mhm.
Ne.
siku hizi kuna kile special cha 15 ambacho kimeanza kulingana na kanisa mahalia, kuna
Mm. Mm.
Naam.
kituo cha 15 cha ufufuko.
Mm.
Kwa hiyo kumekuwa na tuseme ni mabadiliko tu.
Naam.
Mabadiliko tu kwamba ila tutaongelea kwamba hivyo vituo
Na huwa nafikiri hata wasikilizaji wanakuwa na huu mkanganyo fulani, wanasema kwamba mara nyingine tukienda katika parokia zetu tunakuta kwamba tunafanya njia ya msalaba yenye vituo 14. Tukiingia kwenye parokia nyingine tunafanya njia ya msalaba yenye vituo 15. Je, hamuoni kwamba mnatuchanganya?
15.
Na je, niliyefanya vituo 14 labda mimi nimepata rehema kamili kuliko yule aliyefanya vituo 10 na ngapi?
Mhm. Mhm.
14. Unaona, hayo ni masuala ambayo kwa kweli tutapata Kuyaangalia taratibu taratibu na kuyafafanua kwamba hata kama umefanya 14, mwingine afanya 15, bado tuko sawa na rehema tunaweza tukazipata za njia ya msalaba.
Fafanua.
Lakini pia tuwakumbushe tu kwamba kituo cha 15 kimekuja hivi karibuni.
Yeah.
Kumekuwepo na vituo 14.
Mm.
Mm-hmm.
Lakini cha 15 basi ni ile tu kuweka, kwa sababu sasa ni ufufuko, sasa ni ile unaongeza tu pale mwishoni. Kwa hiyo ni part of
Mhm. Naonyesha ukamilifu.
na ukamilifu fulani.
Lakini kiuhalisia kabisa ni vituo 14 kulingana na Papa Clement wa 12 ambaye ndiyo aliyeleta nani
14. 10 na
Mabadiliko.
mabadiliko hayo.
mabadiliko haya.
Okay.
Naam.
Aha.
Basi tunasema njia ya msalaba ilianza kwa kuiga ule mfano wa Dolorosa huko Yerusalemu. Sasa Dolorosa ni ile sehemu ambayo Yesu alipita kutoka alipokuwa kwenda mlima Calvary.
Mm.
Ndio tunaita Dolorosa.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo sasa alikati anapita pale na kwenda kule kuelekea katika kutundikwa msalabani. Sasa ile njia ilianza kutumika kusali vile njia ya msalaba.
Mm. Mm-hmm.
Watu walikuwa wakipita hapo alipoanzia, wanaenda wanaenda mpaka wanafika kule Calvary alipokwenda mlimani, alipowekwa msalabani.
Mm.
Mm.
Sasa tunasema hivyo kwa sababu watu wote hawawezi kwenda Yerusalemu kama Father alivyosema kwamba hatuwezi tukaenda kufanya hija kule kupitia kwenye ile njia.
Mhm.
Basi hawa Wafransiskani basi wakaanza kutengeneza ni kama tunasema ni sculpts, vitu tu vidogo
Mm. Mm. Mm.
Mhm.
vidogo ambavyo kwenye makanisa walianza kwenye shrines.
Mm.
Ilianza polepole kwenye shrines kwamba basi watu baada ya kwenda kule aenda kwenye shrine, basi anapita akiangalia zile picha huku akisali.
Mm.
Tendo la kwanza basi ataangalia ile picha na basi utaelekeza mawazo yako katika kukuwa na ile imagination kwamba Yesu alipitia mateso ya aina gani
Mm. Mm.
Mhm.
katika kutumia katika ishara ya picha. Unaona eh?
Mm.
Basi sasa vile vituo 14 basi vikawa ni ile kuonyesha katika ile safari ngumu kabisa ya Bwana Yesu Kristo kuelekea katika ukombozi.
Mm.
Basi tunasema kwamba hivyo asili ya njia ya msalaba ni ile hija ya Yerusalemu, kutembea katika ile njia ya Dolorosa.
Mhm.
Kwa hiyo
Kwa hiyo labda kaka Baraka, tuseme kwamba tunapofanya njia ya msalaba, ili labda wasikilizaji wapate kutuelewa vyema kwamba njia ya msalaba tuseme ni hija, ni tendo la kihija, kwa sababu hata tunapokuwa tunazunguka kwenye vile vituo, tunatoka kwenye kituo kimoja, lazima kuwe na ka distance fulani kutoka kituo kimoja kwenda kituo kingine, japokuwa tunazunguka eneo moja lile lile, basi unakuta kwamba tunazunguka mzunguko kama hija.
Mhm. Mhm.
Lakini umegundua kwamba hata katika kuweka vile vituo vya msalaba, basi vinaweza vikawekwa ndani ya kanisa ama vinaweza vikawekwa nje ya kanisa.
au nje ya kanisa.
Na mimi nimeshuhudia pale ninapofanya hija zangu kwenda Subukia pale, ama shrine moja iko Chumvi hapo wa Machakos, basi naona kwamba kuna vituo vya njia ya msalaba kwamba vinawekwa nje ya kanisa ama vinaweza vikawekwa ndani ya kanisa, lakini lengo kubwa zaidi likiwa ni hija.
Mhm. Mm. Kweli.
Na tunapoenda hija, basi tunajikumbushia yale aliyopitia Bwana wetu Yesu Kristo hadi kuufikia ukombozi tunaojivunia sasa.
Mhm. Aha.
Naam.
Ni vema tukayajua haya na ndipo twasema makala haya ni muhimu sana kwa Mkristo Mkatoliki anayetusikiza, kwa sababu maswali mengi huulizwa: mbona mnafanya hivi?
Mm. Naam. Ehe. Mbona tunafanya?
Mbona mnaangalia picha? Mbona sijui mwatenda haya na yale?
Mm. Ehe.
Lakini hii leo jambo lingine jipya tumejifunza ya kwamba tunaweza kusema ni Yerusalemu ikaletwa karibu nasi, kwa kuwa tuwezi fika pale, eh?
Aha. Kwamba basi na sisi tushiriki kile ambacho kinafanyika
Ehe,
Ehe.
Yerusalemu.
Yerusalemu. So usijihisi ya kwamba hujaenda Holy Land, kwenda safari ya njia ya msalaba.
Mm. Ehe.
Imeletwa kwako lepo.
Unapoienda pale kanisani kwenu, ushakwenda, ushakamilisha.
Ehe. Eh.
Tunashukuru sana kwa hayo.
Basi tunaendelea hapo kwa kusema kwamba ni ile kufuata ule mfano wa Dolorosa.
Mhm. Mm. Mm.
Lakini basi mwaka 1187 basi Yerusalemu iliharibiwa.
Aha.
Sasa wakati huo kuna machafuko, kulikuwa kuna vita kama kawaida kama ilivyo sasa hivi, unaona.
Mm.
Basi kukawa na machafuko, basi Yerusalemu ilipoharibika, ile njia ambayo ilikuwa inatumika basi na yenyewe ikawa kidogo kama unajua, kwa mfano unajua tu katika ukichukua njia yote ukatupa bomu, baada ukija kuangalia baada ya ile bomu kuna vitu vingi hautaviona pale.
Mm. Mm. Ni kweli.
Kwa hiyo unaona, kwa hiyo kwa kidogo kuna imeharibiwa kidogo njia.
Mm.
Sasa ndio maana tukasema miaka 40 baadaye, baada ya machafuko, basi yule mkuu wa shirika la Mafransiskani, Francisco wa Asizi, ambaye alikuwa yani dhana yake kubwa ni kuona kwamba hii njia ya msalaba inaendelea kudumu.
Mm. Mhm.
Yani ilikuwa ni haja ya moyo wake
Mm.
Mm.
kwamba hiyo ni miaka 40 baada ya Yerusalemu kuwa imebomolewa mwaka 1187.
Mhm.
Sasa akaja sasa akaanzisha Unaona kwamba sasa katika kuanzisha wakati basi kanisa linazidi kukua, basi akaenda kwa Baba Mtakatifu na akaomba arudishe hiki kitu katika sura ya kanisa.
Mm.
Unaona eh?
Mhm.
Basi kwa sababu alipenda sana hii njia, basi ndio nasema, ndio nikakwambia kwanza wakaanza kujenga kwenye mashrines. Walianza polepole. Unaona, wakaanza kujenga kwenye shrines ndogo ndogo, wanaweka zile picha.
Mhm.
Na basi watu wanakuwa wanasali. Basi ilipofika mwaka 1686, katika kujibiwa maombi yao, basi Papa Innocent wa 11, unaona, akaruhusu Wafransiskani kuweka vituo katika makanisa yao.
Mhm.
Unaona hapa tunaenda polepole.
Mhm.
Mm.
Kwanza walianza na shrines, wakaweka vile vituo, watu wakaanza kusali.
Mm. Mm.
Mwaka 1686 wakaruhusiwa kuweka vituo kwenye makanisa yao ya Wafransiskani.
Mm. Na lengo kubwa hapa ni kueneza huu uchaji wa njia ya msalaba, eh? Watu wajue hilo.
Aha, unaona watu wajue hilo kwamba sasa huu uchaji unakuwa.
Naam. Mhm.
Kwa hiyo Wafransiskani wakaruhusiwa kuweka kwenye makanisa yao.
Mhm.
Mm.
Ni hapo mwaka 1731 Papa Clement, kama Father alivyotuambia, Papa Clement wa 12 basi akaruhusu makanisa yote yawekewe vituo vya msalaba.
Naam. Mhm.
Sasa unaona tumetoka kidogo kwenye shrines, tumeenda kwenye makanisa machache ya Wafransiskani.
Naam. Naam.
Sasa Papa Clement wa 12 anaruhusu makanisa yote duniani yawekewe vituo vya nini? Vya msalaba
Lakini kubwa ninaloliona hapa kwamba huu uchaji sasa wa njia ya msalaba unatoka kwenye ile spirituality ya Wafransiskani
ya Wafransiskani.
Mhm.
inaingia kwenye kanisa zima, Universal Church.
Nzima. Mhm.
Unaona.
Ndio maana sasa mpaka hapa tulipo sasa, njia ya msalaba ni uchaji wa kanisa zima, sio kwa ajili tu ya Wafransiskani wenyewe.
Mhm.
Na kama watu wanakumbuka, tunaongelea swala la Rosari lilitokana na Wadominikani. Unakumbuka? Sasa naona haya mashirika
Exactly.
Mhm.
Dominicans walibeba hiyo uchaji wa Rosari.
Wa Rosari,
Sasa hawa Wafransiskani wanabeba uchaji wa
Njia ya
wa njia ya msalaba.
njia ya msalaba,
msalaba.
Mm.
kwamba ni njia, ni kitu kimefanyika Yerusalemu, lakini basi wanachukua ile dhana ya kukisambaza duniani kote.
Mm-hmm.
Kwa hiyo
Mhm.
Mm.
wasingeweka hii juhudi, basi ingebakia pale pale Holy Land, kwamba watu wanakuwa wanasali hapo.
Mm-hmm.
Ndipo tukasema kanisa ni moja.
Lakini basi
Mm-hmm.
Aha, ehe.
naona.
Yeah.
Lakini basi tukasema kwamba basi baada ya Papa Clement kuwa ameruhusu, akasema kwamba kama kwenye makanisa mnaanzisha, awepo Mfransiskani kuja kuzindua.
Mm.
Hakuna kufanya bila idhini ya nini?
Mm-hmm. Ya
Mhm.
Ya Mfransiskani.
Mfransiskani
Unaona? Tukasogea tukasogea, basi mwaka 1857 basi Baba Mtakatifu akaruhusu maaskofu wote wawe na ruhusa ya kuweka.
katika makanisa yao mahalia.
Aha.
Hauhitaji sasa Mfransiskani sasa. Kama unataka kuweka njia ya msalaba kwenye kanisa jipya, hauhitaji idhini ya Mfransiskani kuja kuidhinisha, kwa sababu
Mm. Mm.
Askofu mahalia.
maaskofu wamepewa ile idhini, mamlaka ya
Mamlaka. Mhm.
Mm.
basi
Mm.
Mm.
ya kuendeleza.
Lakini labda pengine Baraka ungetupeleka kwenye vile vituo. Unajua kuna mkanganyo fulani hivi kati ya 13, 14, 15.
Mhm.
Sasa Wakristo wafuate kipi?
Tena alitueleza zilitoka 7. Ehe.
7 mpaka 13, wakaenda 13 mpaka 14, 14 mpaka 15, sisi tukasikia tumefika 16.
Ehe. Mm.
Labda ili Wakristo Naam.
Naweza kueleza kwa kifupi kisha tupunge hewa kidogo.
Amina.
Aha.
Aha.
Basi sasa tunasema hapo mwanzo vilikuwa vinaanzia vituo 7.
Mhm.
Vituo 7 baadaye vikasogea 13, 14 mpaka saizi tuko vituo 15.
Mhm.
Sasa tunasema hivi vituo 7 ukiangalia kwenye historia kabisa iliyokuwepo ni kwamba kuna vituo vingine ambavyo vimeongezeka baadaye kulingana tu na zile devotions kwamba tunataka sasa tulete ile historia kamili ya wokovu. Lakini basi vile vituo, kuna vile vituo 7 ambavyo ukiangalia hapa kwamba
Mm.
Mhm.
kituo cha kwanza Yesu anaanguka kwa mara ya kwanza, anahukumiwa afe, anaanguka mara ya kwanza.
Anahukumiwa afe. Mhm. Kwanza.
Veronika anapangusa uso wa Yesu, kikawa cha 4, alafu kikaja cha 5
Mhm.
Simoni wa Kirene.
Simoni wa Kirene, unaona, akawa Yesu anasulubiwa msalabani na Yesu anatundikwa.
Mhm.
Kwa hiyo kuna vituo hapa anavuliwa nguo havikuwepo. Wakati ule cha 7
Mhm.
Mm.
Yesu anaanguka chini mara ya 3 hakikuwepo.
Mm.
Kuanguka mara ya pili kilikuwepo.
Kilikuwepo.
Unaona eh?
Naam.
Sasa
So ni kama zilikuwa zimeambatanishwa.
Mhm.
Aha.
Au basi tuseme kuna vitu vilikuwa vimepunguzwa kwa sababu watu unajua tunakuwa tunaongelea tu, lakini ile safari ya ukombozi haikuwa ni kitu kidogo.
Aha. Mhm.
Kwa mfano niambie, unatembea kuanzia asubuhi kwenda kusulubiwa mpaka jioni.
Mm.
Kuna mambo mengi sana yanafanyika.
Mm. Yanafanyika.
Kwa hiyo basi hivi vituo ni kutuleta karibu na ile safari ya ukombozi.
Mhm.
Kwa hiyo kuna vitu vimechukuliwa ambavyo ni vya msingi na ambavyo labda vinatuleta karibu zaidi na ya ukombozi, ndio vimewekwa hapa.
Mm. Na unajua pengine labda tumwambie ndugu msikilizaji kwamba tunapotoa hivi vituo vya msalaba, Tunavitoa katika maandiko matakatifu na tunavitoa katika mapokeo ya kale.
Mhm.
Sio kwamba kila kitu ambacho tunakisema hapa utakikuta katika maandiko matakatifu. Lakini kama usipokikuta katika maandiko matakatifu, kanisa linafundisha hivyo kwa sababu tumekipata kutoka katika yale mapokeo ya kanisa.
Mapokeo.
Mhm.
Naam.
Asante, ni vyema umefafanua hivyo kwa sababu kuna wengine mkifanya njia ya msalaba unapokea swali linaangushwa tu, nauliza hebu tuonyeshe kwenye Biblia ni wapi Veronica alipanguza ule uso,
Imeandikwa.
Au Yesu ameanguka mara ya pili
tunataka kuona ni
Pili
au
wapi eh.
ni wapi?
ameanguka mara ya tatu.
Ehe.
Lakini basi wakumbuke kwamba wakati kitu hiki kinafanyika hatukuwepo, mimi nawe hatukuwepo, lakini kanisa lipo pale kutuletea ule utaratibu uliofanyika ambao sisi hatukushuhudia, lakini kuna watu walikuwepo wakashuhudia.
Aha. Mm. Mhm. Mhm.
Lakini dada Monica, kabla hatujaondoka basi kwenda kupumzika, tuambie kwamba mara nyingi vituo vya njia ya msalaba vinakuwa ni 14.
Mm.
Kituo cha 15, Wakristo wasikanganywe na kile kituo. Kile kituo ni cha hiari.
Mhm.
Sijui kwamba unaweza ukachagua kiwepo ama
Aha.
Ama
kisiwepo.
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 Lakini vituo vyote 14 basi kama Paulo Clement alivyovifanya vile vinaweza vikawepo katika njia ya msalaba.
Mhm.
Lakini kile cha 15 basi kama kuna desturi katika parokia yako mnakifanya, kile ni cha hiari. Na usije ukasema kwamba sijapata rehema kamili kutoka njia ya msalaba kwa sababu waliondoa kituo kimoja. Hapana. 14 ama 15. Cha 15 ni cha hiari, ambapo tumesema cha 15 ni ule ufufuko wa Yesu.
Na nafikiri sababu nyingine kubwa ni kwamba kimewekwa kwa sababu kuna watu wanasali njia ya msalaba sio kwa lazima, wameenda hija kwa mfano na wanaamua kusali.
Mm.
Kwa hiyo tunaleta ule ukamilifu kwamba huwezi ukaishia kituo cha mwisho kwamba anawekwa kaburini na unaishia hapo, kwa sababu ni hija, mmeenda kuhiji, basi leta ule ukamilifu, mnaweka kituo cha 15
Mhm.
Naona Baraka nataka kuchukua utamu ili tukirudi hapo dada Monica
ufufuko.
Eh?
tuweze kujua kwamba hata wanapoenda hija, je, siku za njia ya msalaba zaenda kubadilika ama hazibadiliki ama zapaswa kubakiwa Friday?
Mm. Okay.
Tuende kwanza mapumziko.
Pia kumbuka unaweza kuzungumza nasi, nambari ya arafa ni 22669. Tutafuta kwenye Facebook Radio Waumini 88.3 FM, like ile page ili uweze kuzungumza nasi. Tunarejea hivi punde, usiende mbali. Karibu kwa sehemu ya pili ya makala ya imani yetu, tunapozungumzia njia ya msalaba na historia yake, na tunajibu swali la mwenzetu ambaye alipata kuuliza kama hii safari ya njia ya msalaba yaweza kufanyika siku nyingine isipokuwa siku ya Ijumaa. Ndani ya studio tuna Father Shirima na kaka Baraka, ni Wajezuiti na wamekuwa walimu wetu wa imani kwa muda sasa, na tunashukuru Father na kaka Julius.
Naam.
Bado najua hajaridhika, anangoja kusikia kama hii njia ya msalaba yaweza kufanyika siku nyingine isipokuwa siku ya Ijumaa.
Na pengine dada Monica nitapenda niuridhishe moyo wake ili aweze kupata jibu ambalo ni jibu kamili.
Ah. Mm.
Na pengine unajua dada Monica, tumeuliza kwamba njia ya msalaba mara nyingi huwa ni uchaji ama ibada ambayo tunaiona kwamba tunaifanya kipindi cha Kwaresma. Na tunapoifanya ibada hii kipindi cha Kwaresma kwa mazoea basi ama kwa ule uasilia wake, njia ya msalaba mara nyingi huwa inafanywa Ijumaa.
Mm.
Inafanywa Ijumaa zote kipindi cha Kwaresma ama ile Ijumaa Kuu. Ndio siku kubwa ambao watu wamezuia kwamba tunafanya njia ya msalaba. Lakini pengine ninaona mkanganyo ambao anapata Julius hapa kwamba pengine amewahi kuona kwamba njia ya msalaba inafanywa tofauti na siku za Ijumaa.
Mm. Mhm.
Na ndio swali lake limejikita hapo. Na ni ukweli kwamba kuna sehemu nyingine huwa wanafanya njia za msalaba kipindi hiki cha Kwaresma siku za Jumatano na siku za Ijumaa.
Ijumaa.
Hiyo ipo, nimeishuhudia kabisa, na pengine ni jambo ambalo sio kwamba ni ngeni sana.
Mhm. Mm.
Basi tumwambie kwamba nje ya zile siku za Ijumaa njia ya msalaba huwa inaweza ikafanywa.
Mhm.
Lakini pengine tumrudishe nyuma kidogo, tutoe mfano mmoja. Tunapoenda kwenye hija fulani amba kisipokuwa hata kipindi cha Kwaresma. Kwa mfano mimi juzi nilikuwa hija pale Chumvi, tulipeleka hapo Western Deanery huko, nilikuwa na toko kidogo pale.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Lakini tulipofika pale ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Tulichoanza nacho cha kwanza, kwa sababu tuko katika kipindi cha Kwaresma, tuliamua kufanya hija ya kutembea katika njia ya msalaba, kufanya ule uchaji wa njia ya ibada ya njia ya msalaba. Kwa tulifanya vituo vyetu 14 pale, tukamaliza, baadaye tukaingia katika toku.
Mhm.
Hapa nataka kumaanisha au kumwambia kwamba njia ya msalaba inaweza ikafanywa nje ya siku za Ijumaa au Ijumaa Kuu, na pia inaweza ikafanywa nje ya kipindi cha Kwaresma.
Mhm.
Lakini nia ikiwa ni kwamba tunajaribu kufuatilia zile njia ama utaratibu wa kanisa,
Utaratibu wa kanisa.
Kanisa.
Aha.
kwamba kanisa laeleza vipi.
Aha.
Naam.
Hiyo ndo ya muhimu, kanisa laeleza nini?
Exactly.
Na basi kama siku itabadilika kuwe na sababu maalum.
Aha. Aha.
Ni kitu gani kinakufanya usali siku nyingine?
Aha.
Kama Father alivyosema, labda mmekwenda hija, kwa hiyo mnataka tu katika ile ukamilifu wenu basi msali.
Mhm. Mhm.
Mmekwenda kuomba labda na wagonjwa, sasa mnaamua katika wenyewe kubeba ile misalaba yao, basi kunakuwa kuna sababu maalum.
Mm.
Lakini kufuata utaratibu wa kanisa kama unavyosema dada hapo ni kitu cha
Mhm.
Mm.
msingi kabisa.
Haya, asante. Tulipokuwa tukizungumza vituo vya njia ya msalaba, padri amesimama 14, kaka amesimama 15, lakini kuna jambo ambalo Father alisema ya kwamba utajihisi kana kwamba hujapata rehema kwa sababu hujaenda vituo 15. Sasa nataka tuingie pale tupate kusikia rehema ni nini, na hii inanikumbusha mwanzilishi wa makala ya imani yetu Father George Macharia, popote pale alipo abarikiwe sana, kwa kuwa alizindua makala haya ya
Naam. Na, ehe. Alipata kuzungumzia hayo. Ehe. Ehe.
Kabisa.
Wajezuiti na alipata kuzungumzia rehema wakati wa mwaka, ulikuwa
Naam.
Labda miaka mitatu,
mwaka wa huruma,
Mwaka wa huruma
mwaka wa
mwaka wa huruma
pale. Ehe.
huruma.
alizungumzia rehema sana, na sasa pengine tumesahau, ni miaka mingi.
Naam. Naam.
Na waliopitia hapo Father Cyrus.
Kwa sababu
Aha, Father Cyrus na huwa anafuatilia makala haya akiwa Roma.
Kabisa.
Asante sana Padri.
unajua dada Monica, hapa lazima tuzungumzie hizi rehema kwa sababu watatuuliza hivi, kwa nini tunafanya njia ya msalaba au kwa nini tunasali rozari au kwa nini tunafanya huu uchaji mwingine katika kanisa.
Aha. Aha. Mm. Aha.
Na tunapofanya uchaji kama huu wa njia ya msalaba, lengo kubwa huwa tunapata rehema.
Mhm.
Na zipo rehema kamili na rehema za mwili. Lakini kaka Baraka, labda turejeshe hapo devotion.
Na uchaji ni devotion.
Yes.
Unajua mwatumia Kiswahili kinakanganya. Haya, ehe.
Uchaje.
Naam.
Sawa, devotion eh. Wacha tusikie basi rehema ni nini.
Ehe. Asante.
Rehema.
Aha, kaka Baraka.
Basi karibuni tena, na tunasema rehema ni msamaha mbele ya Mungu kwa adhabu kwa muda kwa ajili ya dhambi ambazo kosa lako limekwisha futwa.
Naomba urudie.
Kwamba rehema ni msamaha mbele ya Mungu kwa adhabu za muda kwa ajili ya dhambi ambazo kosa lako limekwisha futwa.
Aha. Mhm. Mhm.
Msamaha ambao Mkristo mwamini aliyejiweka vizuri hupata kwa masharti fulani yaliyopangwa kwa tendo la kanisa ambalo likiwa mgawaji wa ukombozi hutumia kwa mamlaka yake hazina ya malipizi ya Kristu na kanisa.
Mm. Mm.
Mhm.
Mm.
Hapo sijui kama watu wanapata.
Mhm.
Ehe. Eh.
Tunasema kwamba ni masharti ya fulani yaliyopangwa kwa tendo la kanisa ambalo likiwa mgawaji wa ukombozi
Mm. Mm.
Mhm.
hutumia kwa mamlaka yake hazina ya malipizi ya Kristu na kanisa.
Mm. Mm.
Tunasema rehema ni ya muda au kamili kutokana na kwamba yaondoa au ile sehemu ya adhabu yote kabisa ya muda inayotakiwa kwa sababu ya dhambi.
Mhm. Lakini unajua.